Hii ni Mtoro TV.
Tunatakiwa tuwe watulivu, tuwe watulivu haswa, tusikilize. Karibu kaka yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiyil ummi al-hadi ila siratil mustaqim wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Fayaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fi fatawahu: innal faraha was-surura min anwa'il maladhat wa laysa huwa min anwa'il mu'taqadat. Hapa nyuma kuna shida kidogo, siendelee, nyi wazee mnaongea mpaka mnyamaze, tena mmevaa beji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwalimu wetu, mlezi wetu Sheikh Ali ibn Sheikh Muhiddin wa Mkoyogole, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa mzee wetu mjumbe wa baraza la wadhamini, mzee wetu mzee Mtoro, Shekhe wa mkoa wangu Dr. Alhadi, Shekhe mwenyeji wetu, wajumbe wa baraza la mashekhe wa mkoa wangu, lazima niwataje sana kwa sababu ndio mashekhe wangu, Sheikh Abbas ibn Sheikh Ramadhani na Sheikh Abdallah Haruna Nyumba, mashekhe wa wilaya zote mliobahatika na mashekhe wa kata na mashekhe ambao hamuna vyeo lakini ni mashekhe pengine kuliko wenye vyeo kwa sababu ni mgao wa Mungu. Nyote kwa lugha ile ile itifaki yazingatiwa. Dakika zangu 10 nimeteua kusoma ibara katika ibara za mwanawachuoni Ibn Taymiyyah pamoja na aya katika Qur'ani zitoshe kwa dakika hizo. Ibara niliyoanza nayo ni maneno ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah yanayopatikana katika Majmuatul Fatawa yake mujalladi wa 5 juzuu ya 10 ukurasa wa 209 kwa chapa nilionayo. Mujalladi wa 5 juzuu ya 10 ukurasa wa 209. Na maneno haya nimeyateua yawe ni kipando cha mimi kupanda kuelekea katika aya nambari 58 ya surati Yunus, alafu niwaache watu watasafiri wenyewe kuliko baki.
Na ni kwa nini nimeyateua maneno haya? Jana nilikuwa mahala na shekhe wa mkoa wangu alikuwepo na Shekhe Abbas, kwamba mimi sasa hivi napitia sana hivi vikripu kripu vinavyotupiwa tupiwa huko kwenye mayutu kwa kalkala na huko kwenye Faisal Book, japokuwa mie sipo, lakini wana vijana wangu wanawaambia niokotezeni huko, mahaba wa dabba leteni. Katika jumla ya vitu ambavyo nimejaribu kuviokota juzi, kishindo cha jana, mmoja katika wasemaji anayepinga maulidi na ni msomi aliyesoma ndani ya Tanzania na moja katika nchi za Arabu, nikiwa naamini Kiarabu anakijua, alikuwa akiponda dufu akiita ngoma, kitu ambacho kilinishangaza. Ina maana kusoma kote alikosoma kwenye Kiarabu hajui dufu lina jina lake na ngoma ina jina lake. Kwa nini achanganye? Hivi kweli tutalazimisha togwa tuite chibuku? Kama ni vitu kufanana hivi, yale mambo mengine tutafanya? Mbona mkeo naye ni kama mama? Mbona tunafananisha fananisha hovyo? Hata ya manyoya kila mahala yana jina lake, lakini yote ndo hayo hayo. Yakiwa kichwani nywele, yakiwa hapa sharubu, yakiwa humu masharafa, yakiwa hapa ndevu, yakiwa mikononi wanaita malaika, lakini manyoya ni yale yale. Huwezi kulazimisha kila yalipokaa yaitwe nywele tu, haiwezekani. Na ndiyo maana Mungu akaimiza katika Qur'ani matumizi mazuri ya akili. Afala taaqiluna, sio maana yake hivi hamuna akili. Hamutumii vizuri akili. Kweli akili tunazo, twazitumia. Huo mchele ukipikwa hivi bado ni mchele ule ule, utaitwa pilau. Ukipikwa hivi utaitwa biriani. Ukipikwa hivi utakuwa mseto. Ukipikwa hivi utakuwa mandi, lakini bado ni mchele ule ule. Sasa ngoma wafananisha na dufu, unalazimisha kuita yote ngoma. Ni insafu ya ilmu kweli? Kwa nini tunawadanganya waumini? Hatui wa kweli? Sihitaji kwenda huko, yako mengi yaliyosemwa. Sasa maneno ya Ibn Taymiyyah ili nikupeleke katika aya niteremke, anasema innal faraha wasurura min anwa'i almaladhat wa laysa huwa min anwa'i almu'taqadat. Nimetaja Majmu'atul Fatawa, wengine wakaita Majmu'ul Fatawa. Majmu'atul Fatawa ndiye alivyokiandika kitabu chake, mujalladi wa 5, juzuu ya 10, kwa maana iko dabo, ukurasa wa 209. Hakika furaha, chereko ni katika aina ya vitu vinavyosababishwa na raha na utamu, sio katika aina ya ibada, katika vitu vya kiitikadi. Asili ya furaha inatokana na ladha fulani, burudani fulani, sio katika mambo ya kiakida. Maneno haya nimeyateua mafupi, ibara ni ndefu sana, siwezi kuyasoma yote kutokana na muda. Ikatafsiriwa aya ifuatayo, aya 58 surati Yunus.
Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Katika aina nne walizopishana mufassirun kwenye maana ya fadhlu na rahma, waambie ewe Muhammad, Allah ntuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi wafuasi wake, waambie hao bifadlillah, kwa sababu ya fadhila za Allah, wa birahmatihi, na kwa sababu ya rahma zake, fabidhalika falyafrahu, kwa sababu ya hilo wasilione dogo, basi na wafurahie. Sisi tunasema Mungu amri kaitoa kauli hii katika asili, furaha ni katika vitu vya kawaida, lakini kwa sababu imekuja katika Qur'ani, ukinuia imtithali kutekeleza amri ya Allah, furaha yako inakuwa ibada kwa sababu imekuja ndani ya Qur'ani. Lakini kiasili furaha ni jambo mubah, la yuthabu ala fa'il ala fi'lihi wala yuaqabu ala tarkihi, lakini ukitekeleza inakuwa ni ibada. Akasema mmoja katika watu, ndio twasaidiana wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo furaha yako ni lazima uige. Ndio hapa nilipoyaleta maneno haya. Shekhe, furaha haiigwi, kila mmoja na furaha yake. Ni kama mfano watoto wako wanasoma skuli, huyu kafaulu, yule kafaulu, yule kafaulu. Furaha ya yule wa kwanza kutokana na credit aliyoipata ukamnunulia baiskeli, hailazimishi na wa pili naye akifaulu umnunulie baiskeli. Waweza ukamnunulia gari, kafaulu faulu wa juu. Mwingine ukaamua tu ukampeleka bichi, sio haramu. Manake zinatoka hizi kujionea Sheikh Ali, zinatoka fyatwa kwenda bichi haramu, sio haramu wa bwana, udarueshi huo. Tuwaambie, furaha si jambo la kuigika, ni mzuka unaokuja katika moyo ukasafiri na akili, furaha yako ukafanya jambo. Sasa Muislamu akiisoma aya hii, narudia, Muislamu akiisoma aya hii, amri fabidhalika falyafrahu, waambie Muhammadi watu wako kwa sababu ya fadhila za Allah. Ukitafsiri fadhila kwa maana ya Uislamu, basi itakuwa kwa sababu ya Uislamu, wa birahmatihi ukafasiri kwa maana ya Qur'ani, na kwa sababu ya kupewa Qur'ani. Rudi tafsiri ya pili, bifadhlillah, kwa sababu ya Uislamu, wa birahmatihi, na kwa sababu ya Qur'ani. Rudi tafsiri ya tatu, bifadhlillah, kwa sababu ya imani, wa birahmatihi, na kwa sababu ya ujio wa Mtume Muhammad. Yote hayo utakavyo tafsiri, kama wanavyosema wataalamu wa usuli, al-i'malu khairun min al-ihmali. Tafsiri zote kusanya, kwa sababu ya Uislamu furahi, kwa sababu ya Qur'ani furahi, kwa sababu ya imani furahi, kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam furahi, kwa yote katika hayo furahi. Na Mungu akaikaririsha ba kuonesha kila kimoja katika vitu hili mustaqillun bil farah, bil islami falnafrah, wa bil Qur'ani falnafrah, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam falnafrah. Sasa ikiwa ni ibada kufurahi, ikiwa sababu ya Mtume tufurahi, kwa Uislamu tufurahi, kwa imani tufurahi, lakini jambo lenyewe limekuja hapa lilipo ni mutlaka. Na mutlak katika usuli, mutlaka ipo namna mbili, na haya tunayasema makusudi.
Kuna mutlaka fi siyaqi na kuna mutlaka fil imtithali. Achana na mimi sizungumzi mutlaka ya siyaqi. Wanasheria wenye wanajua kina Ustadhi Abdallah Haruna. We Darwesh, kaa chini bwana. Mtume Muhammad kapewa aya hii, lakini ya kuelekezwa. Aya imekuja katika utekelezaji, haijaelekeza kwamba tufurahi namna gani. Tumeambiwa tufurahi, hiyo furaha iweje? Wewe unataka lazima tumwige mtume, si tufa. Aya yenyewe imekuja hivyo, haikuelekeza kwamba furaha yenu mufanye hivi. Wewe furaha yako ukimfurahikia Mtume Muhammad, ukaamua kwenda dukani kununua misaafu uwapelekee watoto wa madrasa kwa nia hiyo, umefurahi na thawabu utapata. Wewe ukaamua kununua kanzu kupita misikitini kuwapa maimamu kanzu hiyo kwa niaba ya furaha ya Mtume Muhammad, unapata thawabu, ni maulidi. Wewe ukaamua kwenda kutafuta akina mama wajane kuwasaidia vyakula na nguo, ni furaha, ni nia yako. Innamal a'malu binniyat, kila mmoja na utendaji wake. Walmutlaqu yuhmalu ala itlaqihi. Hivi basi nilipita maneno yale kuwakumbusha wanafunzi wenzangu ni kwamba tunababaishwa na tuna haki ya kufurahi. Nilisema majuzi yale mahala fulani hivi, wewe kila mmoja ajiangalie, kuanzia MC Muharram tunong'one taratibu mpaka Haitebo, kila mmoja vile alivyo anajijua unguruchu wake. Ingekuwa hajaja Mtume Muhammad kutufundisha haya aliyotufundisha, hapo ndiyo chupu chupu mtume kaja, upo hivyo. Ingekuwa mtume hayupo, ungekuwaje? Kila mmoja ajiangalie mwenyewe. Mtume ndiyo kaja, lakini bado usiku mwanga. Yani hapo ndio una mtume mwanga, yani hapo ndio una mtume mwizi, hapo ndio una mtume huna adabu kwa wazazi wako, huheshimu wakubwa. Lazima tumfurahikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni ibada kwa sababu kaja kutufundisha utu, kaja kutufundisha dini, kaja kutufundisha kuonekana ni watu maridadi. Walislamu aslu hadarati linsania, Uislamu ndio chimbuko la ustaarabu wa kibinadamu. Ule utu ukiutaka leo, sie tunakula kwa mkono wa kulia. Ingekuwa mtume hajatufundisha tungekuwaje? Kwa nini tusimfurahikie? Mwisho, hata tukichukua hiyo tafsiri si kweli kwamba sio kufurahikia Uislamu na Mtume Muhammad. Tutafsiri hivyo hivyo, tuache na tafsiri aliyopita nayo Jalaluddin Suyuti katika Idurri al-Manthur kwamba hapa inakusudiwa ni Uislamu na Qur'ani, basi itakuwa mimbabi dhikri almusabbab ala almusabbib, kimetajwa kilichosababishwa na kumwacha msababishaji. Wewe njanda umepewa kofia, unasherehekea na kufurahikia kofia, unaacha kumsherekea aliyokuletea kofia, utakuwa timamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.